Nayo? Kwa nini awe na kiu ya kuondoka nayo? Si ameiacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe umelelewa na nani? Haleluya. Nimekutana na binti mmoja amelelewa na bibi yake, alafu bibi alikuwa stadi kwenye mambo kabisa. Yule binti kila akipambana kusoma hafiki. Hafiki. Kwa nini? Kwa sababu bibi anachotaka sio hicho. Ili aje abebe vya kwake. Ndio asili ya kwao. Ndio asili ya bibi. Sasa sikiliza. Siku moja yule binti usiku akiwa amelala, kila akipambana, akasema Mungu ninyi. Akaona vitu ambavyo bibi yake anafanya. Alipoona alafu bibi akajua ameona, akamwambia sikiliza, nisije mahali popote uone na kuondoa. Na kuondoa kabisa. Yule binti tulikuja tukaomba naye, Mungu akamfungua, leo ni mtumishi. Kabisa, ni mtumishi. Lakini mwingine ni mama yake, binti moja akasoma na binti yangu. Alikuwa nani huku mguuni, fungus. Kila ikifika wakati wa kwenda kufanya mtihani fulani, wa kwenda hatua fulani, hiyo fungus inachachamaa. Inachachamaa. Sasa kitu ambacho yule mama dakika za mwisho alikuja kugundua ni kwamba kila alipokuwa akienda kwa yule mama ni wifi yake, ni mtoto wa wifi yake, mtoto wa kaka yake. Na huyo mama sasa wifi yake ameomba amsaidie, lakini akifika anamkimbia. Kwa nini anamkimbia? Anamwambia mwambieni mama, mwambieni shangazi yenu sipo. Anamuona kabisa anaingia chumbani, anaingia ndani. Anamwambia nini? Mwambie mama yenu nani nimemwona aje? Mimi nimekuja tu kumwaga. Sasa alipotoka akamwambia sikiliza, kulikuwa na dawa fulani, kulikuwa na dawa fulani, alipaka fulani, alikuwa na shida kama hiyo. Naomba ukampake yule binti. Alipochukua ile dawa, yule binti alikuwa anaingia form 4. Sikiliza, mguu ulijaa. Unajua kujaa? Yaani hii ya kwangu mara tatu au mara nne. Hawezi kuvaa nguo. Umejaa, umevimba. Yule mama akaniita. Tukaenda tukaomba. Akasema sikiliza, sisi lengo letu hatutaki asome. Akisoma hawezi kukubaliana na vya kwetu. Hawezi kukubaliana na asili yetu. Asili yetu au fahari yetu sisi ni kwamba asisome ili abaki hivyo hivyo hadi afanye hivi. Maana yake wanataka kuharibu fahari yake kupitia asili ya vitu walivyo navyo. Umeshaelewa? Tukapambana tukaondoa. Wakati tunaomba bado, yule mama alipiga simu akasema mmemfanyia nini mtoto? Akasema hapana, tulikuwa tunamuombea. Singeniuliza kwanza. Kwa nini tukuulize wewe nani? Hebu muulize jirani yako wewe nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliuliza. Lakini baada ya kuuliza, mimi nilichojifunza ni kwamba sisi tulipambana ile kitu ikaondoka juu yake. Yule mtoto leo yuko chuo. Lakini ni hasara kwa mama. Ni hasara kwa nani? Mama ana asili yake. Nachotaka kusema katikati ya yale ambayo tunayapitia, hebu neema ya Kristo itusaidie. Katikati ya asili zetu, hebu neema ya Kristo itusaidie. Ituvushe huko. Tuna asili nyingi. Mimi sijajua kwako, tunafundishana ili kila mtu apige picha kule alikotoka, kule alikozaliwa. Kwa mfano wewe ni Mhaya, hebu piga picha asili ya kule kwenu. Nani ambaye alikuwa na miungu? Ni nani ambaye alikuwa na miungu na ulikuwa karibu naye? Juzi tu na kale kabinti kamenipigia simu, kalikuwa kamepelekwa chuo Tabora na mama yake. Sikiliza, bibi yake asili yake ni ya ujanja ujanja, alafu hana chochote. Mapepo yale chimbuko ndio yakemea, anasemaje? Tunataka wajukuu zetu tuje tulee wenyewe. Tuje tulee. Kwani wakilelewa na baba yake na mama yake unapata hasara gani? Anasema hapana, nataka nije nilee mimi mwenyewe. Tutawapeleka shule, anasema shule ya nini? Sikiliza. Yaani kitu ambacho nilishangaa, yule mama anasema hivi, wako Dar es Salaam, wanapambana wao kwenye biashara zao na mambo yao. Wakinunua kitenge wakipeleka bibi, atakaa nacho. Alafu baada ya muda anasema naomba nije kwenu Dar es Salaam. Akija nacho anakuja kumpa zawadi yule mtoto. Alafu akimpa unaona ndani yake inashuka. Grafu yake ya elimu inashuka. Kwa hiyo kila akija na zawadi yoyote grafu inashuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asili. Mwambie jirani yako asili.
Unaenda ni kamelala, wewe wala una mpango nako. Sikiliza, saa nyingine akakujui kama mama, saa nyingine akakujui kama baba. Ndio watoto ambao tumewaachia walezi ambao ni walimu, wengine ni makatili, hujawahi kuona. Umewahi kuuliza, umewahi kufuatilia hivyo vitoto vinalelewaje huko shuleni? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asili ya hizo shule, asili ya hao wanaowalea, umewaamini kiasi gani? Au kwa nini umewaamini kwa 100%? Kesho na kesho kutwa huyu mtoto anaweza kukukataa. Kwa nini? Kwa sababu huoni thamani yake. Leo hatuoni thamani za watoto wetu, hatuoni thamani. Kwa nini? Hatuna muda hata wa kukaa nao, hatuna hata muda wa kuwauliza wakoje, wameshindaje, wamekula nini, wamekunywa nini. Kwa nini? Kwa sababu ukirudi tayari kimelala, na saa nyingine anayekupa taarifa ya mtoto ni house girl. Leo nimemwona kama nani Dori anachemka chemka. Alafu ukiambia anachemka chemka, wewe unasemaje? Naomba umkimbize dispensary hapo mara moja. Sio wewe unapeleka, akupelekee. Haleluya. Haleluya. Yaani anayepeleka ni nani? Dori. Ndio, yaani anayepeleka ni house girl. Ndio akupelekee. Sasa mwenye thamani, anayejua thamani, huyu mtoto anaona thamani yake ni kwa nani? Kabisa. Au anamthamini mwalimu kuliko mama yake, anamthamini mwalimu kuliko baba yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye amemwona ni ndiye aliye karibu naye muda mwingi na wakati mwingi. Kwa hiyo asili ya huyu mtoto inaanza kuharibika toka kakiwa kadogo. Fahari ya huyu mtoto inaharibiwa kakiwa kadogo. Kesho na kesho kutwa unashangaa kana chuki na mama yake. Unajiuliza kwa nini amchukie mama yake? Wala mama ambao mnachukiwa na mabinti zenu, Mungu awasaidie. Tutaenda kwa toba. Tutaenda kwa toba. Sikiliza. Unaweza ukashangaa siku hizi mtoto wangu anisikilize. Kwa nini akusikilize? Lakini anaweza kuja mtu mwingine akamsikiliza. Kwa nini anamsikiliza? Maana yake ni nini? Asili. Wewe ulimtelekeza, umemwachia bibi yake, umemwachia watu wa kazi, umeachia watu wasio wa kawaida. Ndicho walichopanda ndani yake. Sasa leo asili au fahari ya huyu mtoto imeharibika. Fahari inapoharibika, wewe unaingia kwenye roho ya huzuni. Kwa nini uingie kwenye roho ya huzuni wakati ndicho ulichopanda? Ni wakati wa sisi kubadilika kama kanisa. Tujue thamani na fahari ya watoto wetu ni sisi wenyewe. Ni wewe mwenyewe mzazi. Usitegemee mtu mwingine akubebee. Sikiliza, hawa walipolelewa katika hali hiyo, waliondoka na roho ya utasa. Watoto wako wanaondoka na roho ya nini? Hebu muulize jirani yako, wako wanaondoka na nini? Ikiwa hawa waliondoka na roho ya utasa, hawa watoto wanaondoka na roho ya nini? Sikiliza, wamekuwa busy na vijana wenzao huko mtaani na watoto wenzao huko mtaani. Leo wamewapandia roho za uvuta bangi. Na wewe baba wala mama huna nafasi nao. Kwa nini? Tuko busy na biashara, tuko busy na kazi, tuko busy na kilimo, tuko busy na maisha. Lakini leo asili ya watoto wetu ikoje? Akiharibika sisi tunalia, fulani ameharibika, fulani ameharibikiwa. Lakini tatizo ni sisi, chanzo ni sisi. Hawa waliondoka na roho ya utasa. Nimekutolea mfano kwenye hii roho ya nani, kwenye huu Mwanzo sura ya 30, tukaenda sura ya 25, tukaenda sura ya 31. Nini nilichokuwa nakupandia ili uone? Lakini ukienda kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua anasema kwenye ile Yoshua sura ya 24 mstari wa 2 anasema tokea zamani babu zenu na baba zenu walilelewa chini ya miungu. Walipolelewa chini ya miungu wakarithi vitu vya miungu, tabia zao na mienendo yao ilibadilikia pale. Mungu alipotaka kuwatengeneza ili kuwarudishia fahari, ilibidi awapeleke utumwani Misri miaka 400 na kitu. Nini alichokuwa anatafuta katikati yao? Nini? Kwanza awaondoe chini ya roho ya miungu. Akishaondoa chini ya roho ya miungu, ili wanapotoka wawe na roho ya Mungu wao, baada ya kupelekwa mafunzoni, baada ya kupelekwa utumwani. Lakini baada hata ya kupelekwa, walipotoka, walipokuwa wanapita kwa Wamoabu, wakakumbuka babu zetu walikuwa na miungu. Oh, wakairudia ile miungu. Sikiliza, kuna saa ifike wakati tupambane na hii roho ya asili. Kwa nini? Kwa sababu iko mahali imefika, imeharibu fahari yetu, na saa nyingine inafika mahali inakugeuza nyuma. Ndio maana Jamani, sasa sijui tutafanyaje? Sikiliza, sio tutafanyaje, lazima tushughulikie hizi asili. Sikiliza, wale ambao wasingeenda kuweza kwenda kuabudu miungu mingine, lakini kilichokuwa kinawavuta ni ile roho ya miungu. Sikiliza, huwa miungu na yenyewe ina nguvu. Nikwambie, huwa miungu ina nguvu na ina tabia ya kufuatilia. Na ndio maana ukisimama kwenye maombi, simama kwa ujasiri, lakini simama pasipo kuyumbishwa yumbishwa. Bwana asifiwe. Sikiliza, mimi nikupe ushuhuda. Kwa mfano, mimi toka nimezaliwa nimekuta babu zangu ni wanywaji, si ndio? Nikaja nikakuta baba zangu na wenyewe upande wa mama na upande wa baba wote ni wanywaji, wanakunywa. Na mimi nilikunywa, niseme ukweli, nilikunywa na nilikuwa nakunywa kweli, sio mchezo. Mpaka ilipofika mwaka 1998 tarehe 25 ndio nakumbuka pombe ya mwisho ndio nilikunywa hiyo, lakini ilikuwa ni hatari. Sikiliza, wakati ule kuna pombe ilitoka ilikuwa inaitwa Bingwa. Sijui inawezekana wengine walikuwa hawajazaliwa. Ilikuwa na alcohol 8, alcohol 8 si point ngapi? Ilikuwa na 8 point. Sasa 8.7. Alafu 7.5 ilikuwa nani? Sijui nani ilikuwa inaitwa pombe moja ilikuwa inaitwa sijui pombe gani bwana? Acha kabisa, acha kabisa. Na ile mtu alikuwa kinywa tatu mzee anaenda. Mimi nilikunywa 4. Sasa hebu jiulize hiyo ngoma ilikuwa ngoma. Na sio tu hiyo, hapo niligonga na kitu moja ilikuwa inaitwa, kuna kwa vipombe fulani vilikuwa vinatoka Malawi, vilikuwa vinakaa kama vispriti, vile vilikuwa vinaitwa namba 1. Niligonga na vile kadhaa, vilikuwa viwili. Nikaweka na mbege asili. Tulijua FM kule kule cha nani area A. Sikiliza. Na pilao nikala. Sasa kesho yake mzee tarehe 26 nimeamka. Kwanza nienda kulala na viatu. Nililala kabisa na viatu. Nilikuwa nimevaa raba na jinsi fulani na t-shirt nyeupe. Nilikuwa na jinsi fulani nikaili. Wewe nililala nazo, haitokeki. Unaenda maji utoe hiyo kiatu hapo mguuni. Wewe nimeenda nikalala kitandani mzee, nikanyosha hivi miguu mzee mpaka kumekucha. Naona kitanda inakuja. Asubuhi nimeamka natakiwa kwenda kanisani. Hapo nilikuwa kwenye kwaya. Nilikuwa katibu wa kwaya. Na sio tu katibu wa kwaya, ni mwalimu msaidizi. Alafu nilikuwa napanga nyimbo. Sasa siku hiyo nimepanga wimbo mzee, nikapanga juu. Nikatuni juu. Nilipotuni juu mzee, tulipoimba tumeimba mzee. Sasa mimi nikiimba nilikuwa naimba besi. Yote ngoma hiyo imejaa kwenye pale pamejaa pote mzee. Wewe. Jamaa wangu mmoja akaniambia, wewe Ringo wewe umelewa. Nikamwambia hamna. Alikuwa Mazengo Lusoni. Akaniambia umelewa. Nikamwambia twende kwa mchungaji. Nikamwambia siendi. Siendi. Na nilikuwa mbishi kweli kweli. Wewe unanipelekaje? Na ndio utaenda mwenyewe, utaenda mwenyewe. Nikaenda kaburi, jamani na mwili kuliko mimi. Nikamwambia siendi. Baadaye tumetoka sasa, siku hiyo bahati mbaya kulikuwa na kipaimara. Nilikuwa mchungaji mtaro, kulikuwa na kipaimara. Sasa watu wamebarikiwa. Toka jana mzee nimekula jioni ile saa 9. Nimekuja kula tena kesho yake saa 9. Njia yake usifanye mchezo. Alafu ni waba wa maharage cha ng'ombe na nyama kwa mbali hazipo kwenye kipaimara. Yaani ile siku niliteseka. Toka wakati ule ndipo Yesu aliponigeuza. Mwaka uliofuata 99 mwezi wa 5 niliokoka kwenye mkutano wa Mzee Mwakasege pale Cathedral. Bwana asifiwe. Yesu akazaa chuma. Ndio hiki ambacho nimesimama mbele yako leo. Sikiliza, nilipita kwenye hizo asili, lakini asante Yesu kwa sababu amenipa neema ya kushinda, na nimekuwa nikipambana nazo mchana na usiku. Sio kazi nyepesi, sio kazi rahisi ndugu yangu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo miungu inafuatilia. Saa nyingine itafuatilia uchumi, saa nyingine itafuatilia ndoa, saa nyingine itafuatilia mambo yako unayofanya na mambo unayoyapanga ili kujaribu kurudisha nyuma, lakini hakuna kurudi nyuma. No, hapana, hatutageuka nyuma. Kwa nini? Kwa sababu tunajua aliyetuita, tunajua tunayesimama mbele yake, tunajua aliyeingia gharama ili kuturudishia fahari, fahari ambayo tulikuwa tumeshapoteza kutokana na Asili za kwetu, kutokana na namna ambavyo tulilelewa. Lakini yuko mmoja ambaye aliingia gharama akafa pale msalabani. Tena Biblia inasema kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akampa jina lile jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani. Oh, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba, ili nini? Apate kuninunua mimi ambaye asili yangu ni ulevi, asili yangu ni mitambiko. Walizoea kuchinja ng'ombe, walizoea kuchinja ng'ombe, wakazoea kuchinja kondoo, wakazoea kuchinja mbuzi, wakatolea miungu mingine, lakini huyu mtu ameninunua akaniambia hivyo vitu ni basi. Haleluya, haleluya. Na hiyo gayani kabisa. Kwa hiyo utaona ya kwamba hii asili ilitesa watu wengi na hata leo inatesa watu wengi. Ndio maana unaweza kukutana na mtu anasema eti naachaje pombe wakati baba zangu na mama zangu walikuwa wanakunywa? Yaani ndio wimbo wake, ndio wimbo wake, si ndio wapendwa? Kwani tumewahi kukutana na watu wa jinsi hiyo? Mwingine anamwambia hiki kitu unachofanya, anasema wewe ni wewe tu, kama kwenu nyinyi hamfanyi bwana, sisi tuache tuendelee. Sikiliza, kuna siku akutane na Yesu. Kuna siku akutane na Yesu ili auwe hiyo asili ndani yake, ili auwe hicho ambacho amerithi ndani yake, ambacho kinaharibu fahari yake, kinaharibu utumishi wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asili, mwambie jirani yako asili. Asili ya kwenu ni nini? Hebu muulize jirani yako asili ya kwenu ni nini? Nakumbuka wakati tunazaliwa, unajua mimi Mungu, kumbe vitu vingine Mungu anakupitisha ili akufundishe. Nakumbuka wakati sisi tumezaliwa, tulipokuwa tunakuwa, kama unakumbuka, ilikuwa ikitokea msiba kwenye familia. Kulikuwa siku hizi zile taka hazipo. Zamani ilikuwa mwanamke wanakaa siku 4, mwanaume wanakaa siku ngapi? Baada ya zile siku 3 mnakusanywa na inatafutwa ngozi ya ng'ombe ambaye amechinjwa muda mrefu, zinaletwa zile nguo za marehemu zote zinawekwa pale, linakuja na debe la pombe linawekwa pale, wanakuja na maziwa, yale maziwa ya nani ya mgando yanawekwa pale. Wakati huo kumechinjwa mbuzi au kumechinjwa ng'ombe au kondoo, tayari wameshachukua sehemu ya damu, wanachukua na kipande cha ini, wanachukua na kipande cha nyama. Kama ni mwanaume wataweka kidari, kama ni mwanamke kuna sehemu ya nyama za paja walikuwa wanaweka, na sehemu ya utumbo na vitu vingine walikuwa wanaweka kwenye kibakuli fulani hivi kilikuwa cha nani, cha mbao, cha mti. Hapo wakishaweka pale, wanakuja wanachukua na yale mafuta ya msuka. Sasa mnakuja mnawekwa wote, mnakuja wa baba kwa mama. Kama ni wa mwanaume mnatangulia wanaume wote pale mnasimama. Alafu anasimama mwanaume mmoja mzee anaanza kunyoa nywele kidogo hapa, anazipaka pale kwenye yale mafuta msuka pale kwenye kile kibakuli. Anakuja mwingine hivyo, mnakuja wote kwanza ndugu, alafu na watoto wenu na nini, wote mnapita na familia nzima na ukoo mzima, mnapita mnanyolewa, mnalolewa, alafu zinawekwa pale, alafu zinaenda zinafunikwa kichwani kwa kaburi, kinafunikwa pale. Nimekosea? Bwana asifiwe. Ndicho kilichokuwa kinafanyika. Sasa nikawa najiuliza, Mungu hebu nifunulie hiki kitu, maana yake ni nini? Maana yake kwa namna moja au kwa namna nyingine, akili zenu na fikira zenu na mawazo yenu yamezikwa pamoja na yule aliyekufa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nenda ukaangalia asilimia kubwa ya watu, asili ya kule walikotoka kumeharibu kabisa maisha yao. Leo wanapambana mchana na usiku afanye kitu fulani, hakiendi. Alishazikwa na watu waliokufa. Na Biblia inasemaje kwenye Zaburi ile ya 6 mstari wa 5, anasema mautini hakuna kumbukumbu lako. Lakini Zaburi ya 80 kama sijakosea, 82 au kitu kama sijakosea, anasema hivi, wafu je watainuka na kukuhimidi waliofariki? Miujiza yako itatendeka katika nchi ya usahaulifu. Sasa nikawa najiuliza, hebu fikiria kwa nini anasema hivyo? Maana yake kwa namna moja au kwa namna nyingine, kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu ameshaunganishwa Unganishwa katikati ya hali ya watu waliokufa. Nini kilichofanya asili ya kwao, tamaduni za kwao, mila za kwao zimesababisha fahari ya huyu mtu iharibike, aunganishwe na watu waliokufa? Sasa ukikutana na mambo ya namna hiyo, tunahitaji neema ya Mungu ituvushe. Ituvushe. Bwana asifiwe. Na wengine wamepata magonjwa, unajiuliza kwa nini na ugonjwa? Hapo nenda ukaulize, bibi wa kwanza wa hii alikufa na hili. Kwa nini? Wakati mnaunganishwa kwenye kile kiapo cha nywele na vitu vingine na nyama na vitu vingine na damu, ugonjwa uliompeleka alikufa kwa rheumatism. Na wewe unateseka na rheumatism. Bwana asifiwe. Asili, mwambie jirani yako asili. Asili inaharibu. Leo nitamani tuzungumze hiyo kwa habari ya asili. Alafu tuingie kwenye maombi ya toba. Bwana asifiwe. Tuingie kwenye maombi ya nini? Ya toba. Kisha tutazungumza kwa habari ya eneo kidogo, alafu tutaruka tutaenda nini dalili ya kwamba hii fahari imeharibika. Tuanze kuangalia dalili. Jumapili nilizigusa kidogo kwa sababu ilikuwa ni ibadani siku hizi nani sana. Tutaangalia dalili hapo. Bwana asifiwe. Kesho kutwa tutaendelea manake mpaka tufike Jumapili. Naamini ya kwamba kuna sehemu ambayo tutakuwa tumefika kwa somo hili. Haleluya. Ni somo ambalo ni pana, lakini naamini kwa neema ya Mungu tutavuka. Hapo kuna hatua kadhaa za kuja kuangalia dalili hizo. Dalili kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Alafu mwisho tuende kwenye nini cha kufanya. Umeshaona? Maana yake nimejaribu kukuwekea dalili kadhaa, alafu na utaona katika hizo dalili unapitia kwenye ipi. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia dalili moja baada ya nyingine, alafu baadaye tuone nini cha kufanya. Haleluya. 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 Tunatamani tuende kutoa sadaka, na tukishamaliza kutoa sadaka zetu tutaingia kwenye maombi. Leo tunaingia kwenye maombi ya toba. Mwambie jirani yako tunaingia kwenye maombi ya toba. Jana tulikuwa na uwezo na nguvu ya Mungu ambayo ilitushukia hapa ikatuchukua muda mrefu. Leo tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie. Tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie. Na tumeandaa sadaka ndani bahasha. Tulisema kesho tutatoa sadaka kwa ajili ya bahasha, na kupitia sadaka ya kesho tunatamani itusaidie kuboost semina yetu. Na siku ya Jumamosi pia tutatoa sadaka nyingine ya shukrani. Kesho tutakuwa na maombi maalum. Mwambie jirani yako tutakuwa na maombi maalum. Kesho tutashughulikia utu wako, lakini tutashughulikia watu ambao wanakuzunguka, lakini tutashughulikia asili. Ni maombi hayo tutakayofanya. Sasa nikuombe mpendwa mwana wa Mungu, kama unaweza kujua historia yako na ukatafuta maombi yako kadhaa ukayaandika ili tuje tuyaombee hapa. Hatutasoma ombi la mtu, tutaweka kwenye box. Niombe mnitafutie box ambalo halitafunguka watu waone kilichoko ndani. Unaweza nikazibwa vizuri, ikafungwa vizuri, tukachana kidogo kwa ajili ya kutumbukizia yale maombi. Sawa wapendwa wanakamati? Alafu tutayaomba. Wewe andika tu maombi yako ili mwambie Mungu nataka unitenge na hiki, lakini Mungu nataka unisaidie hiki ambacho kwa nguvu zangu na akili zangu nimejaribu nimeshindwa. Asili na mambo mengine na watu na utu wangu umesababisha haya nishindwe. Naomba Mungu ili univushe. Mungu ataenda kukusaidia. Bwana asifiwe.